Naam, basi fayaghfaru huwa bilfai walghain almujama, ay yaftah, anafungua. Qawluhu almar'a, almar'a huwa bifati mim. Naam, huwa bifati mim ay almandhara, mandhar, mandhari yake ile sura yake yule mtu. Qawluhu yahushuha, yahushuha huwa bifati lyai wa dhammi lhai almuhmala wa bishini almujama, he na dhumma almuhmala isiyokuwa na nukta, wa bishini na yeye ya mwanzo ina fataha pia, wa bishini mujama na shini ilikuwa na nukta, ay yuqiduha, yahushuha maanake anawasha, anawasha. Qawluhu rawdatun mu'tammatin. Naam. Qawluhu rawdatun mu'tammatin huwa bidhammi almim, mim ya mu'tamma, mim na dhamma, wa iskani alaini na aini na sakna mu, wa fathi tai tena fataha mu'ta, wa tashdidi mim, mim na shadda mu'tamma nini, ay wafiyati nabati tawilati, wafiyati nabati tawilati, yenye kuleta mimea iliyokuwa mirefu, yenye kuleta hiyo ile bustani, raudhatun bustani, mimea yake mirefu iliyostawi. Tayib, qawluhu dawhatun hiya bifathi dali, dali na fataha, wa iskani alwawi na waw na sakna daw, wa bil ha'i almuhmala na haina sak ina haina nukta, wa bil ha'i almuhmala na hai isiyokuwa na nukta, dawha. Wa hiya ashajaratu ni mti, alkabiratu ulio mkubwa, tumesoma nyuma kule. Wa qawluhu almahdhu huwa bifati mimi wa iskani alhai, mimi na fataha na he na sakna, wa bildadi almujama na dhadi ya nukta nini, wa huwa labanu ni maziwa. Almahdhu maksudi maziwa, lugha ya Kiarabu bwana. Almahdhu pia kwa maana kitu safi, lakini hapa almahdhu kwa maana maziwa imekuja tuba. Qawluhu fasama basari ay irtafa, yani bas anasema Mtume sallam fasama basari, yakainuka juu macho yangu, ndio hiyo fasama basari ay irtafa, macho yakainuka kuangalia juu. Wasuuda na kupanda, bidhammi swadi alaini wal aini, bidhammi swadi dad swadi na dhamma, wal aini pia na aini, aini ile na dhamma. Wasuu ay murtafia, hali yako yenye kuinuka, hali kuwa yenye kuinuka. Suuda hali kuwa yenye kuinuka. Irtafaa basari suuda. Warababa nini warababa? Bifati rai, manake ay murtafia, ay anna suuda bimaana said, kwa maana yenye kupanda. Kama ismu imekuja sura kama ni masdari, lakini kusudi lake ni ismu fa'il bimaana saidi, yenye kupanda, kwa bimaana murtafi, yenye kuinuka ile macho. Fa mansubun ala alhal hii suuda, hali ya kuwa yenye kuinuka macho katika kutazama juu. Warababa bifati rai, rai na fataha, wa bilbai na baina fataha, raba almuwahada yenye nukta moja chini, mukarara imekaririka, rababa imekuja mara mbili. Nini? Wa hiya sahaba, nacho ni kiwingu. Wa hiya sahaba, nacho ni kiwingu. Hadithi imekwisha hapo, riwaya zote mbili, na mlango umekwisha hapo, mlango ambao unatahadharisha watu kusema uongo. Hadithi imekusanya mambo mengi, sampuli za watu wenye kuadhibiwa. Ndani yake kuna mtu ambaye anasema uongo. Ule mwenye kusema uongo ndio imekuja hadithi, ni mazungumzo yake hapa, ile adhabu alikuwa akipewa. Naam. Tayib. Kusema uongo, umenyambuliwa uso wake upande huu, upande huu, kwenye mdomo, kwenye pua, umeletwa nyuma kuchogoni chote. Sampuli ya mtu kusema juu, na adhabu hii itakuwa daim kwake mpaka kiama kisimame.
A'udhu billahi min dhalik. Hatari kubwa adhabu hizo. Tusione ni story na hii kwamba ni ndoto ya mtume, na ndoto za mitume ni kweli. Mafahamu eh? Huwa ni ndoto za ukweli, ni wahi ule. Katika sampuli za wahi mitume kwa pia ndoto zao zile. Mtume kaota anakwenda anagomboa mji wa Maka, ikawa vile vile kama ilivyo. Mimi naye naweza kuota ndoto nyingi, mipango mbalimbali, kama upata kitita cha pesa, mfahamu, umefurahi kwa kweli, ukaamka ukajikuta ala, kumbe nilikuwa nimelala. Sasa unasubiri bishara zile pesa labda utazipata, hamna kitu, wewe ndio ukakuzonga zaidi. Lakini mitume akiota anachokiona kinakuwa. Sisi tena ndoto zetu zinaingiliwa na shetani kutubabisha. Nasallallahu alafia. Mlango mkusha hapo inshallah taala. Mbele yetu kuna babu bayani ma yajuzu min alkadhibi. Bado tu Imam Nawawi kakusanya milango inahusiana na mambo ya kusema uongo. Mlango unaokuja inshallah taala ni unabainisha kwamba kwa namna ambayo inajuzu mtu kusema uongo. Ziko namna mtu anaruhusiwa kusema uongo, eh? Tutakuja kusikia. Hii mlango umetajwa kwa urefu ndani ya Askari Nawawi tunasoma Ramadhani mchana kwa urefu kweli kweli. Haya, wallahu wa rasuluhu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.